Naitwa Joseph Kahungwa, ni makamu wa rais wa TCCIA upande wa kilimo. Tumekuwa na kuanzia leo tuna session ya kujaribu kushare experience au uzoefu wa mradi ambao ulikuwa unafanyika hapa wa Best Dialogue unaohusiana na masuala ya PPD, kwa maana ya Public Private Dialogue. Tumekuwa na mradi huo wa kujaribu kutengeneza majukwaa ya mazungumzo au ya majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kuhusiana na mazingira ya kibiashara. Tumekuwa na session nzuri. Mradi huu umefanyika nchi nzima ya Tanzania katika mikoa yote na wilaya zote, na TCCIA ilikuwa imepewa jukumu la kuunganisha au kuendesha majukwaa hayo kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kwenye mikoa na wilaya zetu. Na Best Dialogue imekuwa kwa kweli ni msaada, ni ufadhili mzuri ambao umefanya kazi na sisi kwa maana ya kutoa ufadhili, lakini vile vile ya kutoa utaalamu namna ya kuendesha majukwaa hayo ya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na sasa mradi huu unapoelekea kuisha, tumeona matokeo mengi mazuri ambayo yametokana na mradi huu. Moja ya matokeo ambayo tumeyaona katika mradi huu ni kwamba kwa majukwaa sasa ya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi yameimarishwa mikoani na wilayani. Sekta binafsi imekaa na serikali kwa ajili ya kuzungumza changamoto za mazingira ya kibiashara katika maeneo ya husika, kama ni kwenye wilaya au kwenye mkoa au kwa ngazi ya kitaifa. Lakini vile vile mradi huu umejenga uwezo wa sekta binafsi hasa TCCIA. TCCIA imejengewa uwezo sana juu namna hata ya kuendesha yale majadiliano, namna ya kujenga hoja, kuandaa hoja kabla hazijakwenda serikalini. Tunakaa kwanza wenyewe kama sekta binafsi tunajadili zile hoja ambazo zinahusiana na mazingira au changamoto za kibiashara, na baada ya pale ndio tunakwenda kuzungumza na serikali namna sasa ya kuboresha. Kwa hiyo kupitia majadiliano haya kumekuwa na uboreshaji wa sera mbalimbali, lakini vile vile kumekuwa na uboreshaji wa sheria ili kwamba ziweze kuwa favorable au ziweze kuweka msingi mzuri na mazingira mazuri ya sekta binafsi kufanya shughuli zake za kiuchumi, na kwa maana hiyo kutoa mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi na kwa uchumi wa wilaya zetu, mikoa yetu na kwa mtu mmoja mmoja au familia moja moja.